Bado hajakuwa kwenye mpira. Hii hapa nakwambia. Usimuone.
Acheni hizo mambo. Msicheze mpira, dada yenu analiwa huko. Dada yenu kwanza analiwa na Alikindolo, afu kumbe dada yenu jini kudadeki.
Mpira umegenda angani mwanangu, si unauona huo?
Hi? Kudadeki. Yaani kuna muda najisahau kama nimekufa kabisa yani. Hi. Ama kweli nina shobo na dunia bado. Hawa jamaa wanaona mpira kama umeganda wenyewe, kumbe wao wanaona kama mpira umeganda angani. Kwa hiyo hapa mimi hawanioni. Wao wanachokiona wanaona mpira tu hapa juu. Hi? Ai, noma sana hii.
Haijawe.
Oya, sikilizeni, nilikuwa nataka niwaambie mchongo hii. Ha?
Sasa sikia. Yaani haya mahusiano mpaka yalipofikia hapa ishakuwa michomesho tayari. Nilikuwa naona tu yaishie hivi. Yaani tumalize hivi.
Seki, mimi siwezi kuachana na wewe. Nipo tayari kuacha kila kitu, lakini sio kukuacha wewe. Elewa na kupenda. Yaani nipo tayari kwa lolote lile.
Wewe jambo gani unaweza kulifanya wewe?
Nitajua mimi nafanya nini. Wewe nikabidhi moyo wako tu.
Sasa sikia. Nimekubali ombi lako. Tutaendelea lakini wiki nzima hii tusikutane. Na sio wiki tu, hata ikiwa wiki mbili tusikutane. Ili jambo hili likae sawa kabisa. Jamaa akili hii mtoke kichwani mwake. Kwa sababu yale maneno kayaamini, mimi nakwambia alinifuata.
Wiki mbili nitajaribu, lakini sijui kama nitaweza. Yaani mimi siwezi kabisa bila wewe.
Utaweza bwana tu, kwani ulizaliwa na mimi?
Basi haya, kama umenielewa na mimi nimekuelewa, nakupenda mwenzio. Odi.
Karibu mama.
Mama samahani. Mimi nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Mwanao michongo ananiletea mimi siifagilii. Mwanao anataka kuniharibia ndoa yangu. Kakutana na mume wangu juzi, anaanza kumwambia oh, amenifumania mimi na rafiki wa mume wangu. Vitu ambavyo sivyo vya ukweli. Mimi siwezi kumsaliti mume wangu hata siku moja. Kweli tulikubaliana mchezo tuucheze ili mwanao akae sawa, lakini mama, huo mchezo mimi unanishinda. Maana nyumbani mimi na mume wangu hatuelewani kisa mwanao. Mama,
Usifanye hivyo mwanangu, nisamee mimi mama yake, maana mimi ndo nataka yule mtoto apone. Na kuomba mwanangu, hili jambo tuvumiliane. Mimi mwenyewe sitaki mwanangu awe mambo kama yale jamani, tuvumiliane wanangu, tusameane. Na kuomba mama, samahani, tuliendeleze tu hili jambo mpaka liishe. Na kuomba mwanangu.
Yaani mama mimi nachoka, yaani nachoka kabisa. Yaani mpaka mwanao atapokuja kukaa sawa na mimi ndo yangu ishaharibika. Maana mume wangu anamwamini kwa sababu ile hajakufa yupo hai, tunamuigizia tu. Yaani mume wangu kaamini asilimia zote zile. Yaani mimi sasa sijui nifanye vipi.
Sasa mume anamwamini vipi wakati anajua mimi mwanangu yule mropokaji, na hapa tuko kwenye mchezo? Mbona anakuja hapa mara ngapi kuchukua hela jamani? Hebu tuvumiliane jamani, ili jambo liishe. Na kuomba mama yangu, nisamee mwanangu, tuvumiliane. Jamani, Kramu naye mbona kachachuka sasa hivi kazidi?
Mke wangu, umetoka wapi sasa?
Nimetoka kwa mama Vevo. Nimetoka kumwambia kitendo alichokifanya mwanae mimi sijakipenda. Alafu bora jambo ningekopo nimelifanya. Jambo mimi sijafanya mume wangu, mimi siwezi kukusaliti. Ndio nimeenda kumwambia mkomeshe mwanawe.
Lakini mbona mimi nishakusamehe, nishaachana nayo mke wangu.
Asa mimi nitaamini vipi kama wewe umeniamini?
Mimi mwenyewe nimekaa nimefikiria, nimeona ule chizi tayari, ndio maana tunamtetea. Kwa hiyo achana nao kabisa. Sawa.
Kweli, maana yake mimi nikakaa nikajua umenisamea usiku kanipiga na kisu.
Basi poa, mimi mwenyewe naenda huko kulikotoka. So, naenda kufuatilia mchongo fulani.
Haya.
Ah, mamtu.
Kibadu amana kolokolo. Kudadeki mpya mjomba vipi?
Safi.
Bila shaka utakuwa umejikuta tu hapo kudadeki, unaonekana mpya wewe. Haya, kisa kilichokufanya ufe kipi tena?
Mimi sio mpya. Wewe ndo mpya. Mimi mbona nakujua vizuri tu.
Ah?
Hata taarifa zako mimi ninazo.
Ah, wameanza kubabake.
Na zile taarifa zako zilinikuta wakati mimi niko Burundi huko.
Ah?
Nikasema lile tukio kwa kweli, ulivunja rekodi.
Ndio. Au sio?
Na huko Burundi huko uliendaje endaje? Yaani Burundi huko mnaendaje endaje huko? Mbona sijaelewa.
Ah, Burundi mimi nafanya biashara zangu, naenda Kongo, Burundi.
Wewe marehemu unafanya biashara gani kasa kuchanganyikiwa au chizi wewe?
Ah, mimi mbona nafanya biashara zangu vizuri tu.
Usikute mengine nyewe michizi mmekufa nyewe na ukichaa wenu mnaanza. Samahani bwana, usije ukajisikia vibaya. Au dishi alipo sawa mjomba, usikute huko sawa wewe lakini.
Mimi
Burundi marehemu unaenda Burundi unaendaje yani?
nafanya biashara zangu na hata tukio lile lilivyokukuta tukio lako wewe, mimi nilikuwa niko kwa sababu ni tukio ambalo kiukweli binafsi mimi lilikuwa limenigusa kiukweli.
Mbona umekazania kwenye hilo tukio langu hilo? Okay.
Limenikuta kani niko Burundi.
Na ilikukuta nini?
Hamna, mimi halijanikuta.
Baba sasa limekugusa tena. Usikute na alishakukuta ila unaficha tu.
Ah, inasikitisha sana kiukweli.
Ndio. Sasa mimi nina mchongo mmoja ndugu yangu bwana. Kwanza nisizunguke mbali wala nini. Achana na mambo ya tukio, ni muda mrefu yashapita. Sasa hivi kwanza niko sawa, niko ngangari kabisa, mambo ya nyuma yashaishaga. Mimi nachokitaka, nataka nini unajua? Nataka nihame hapa nchini hapa. Naona nafuatiliwa fuatiliwa sana kudadeki. Hasa huyu kiranja huyu. Kwa hiyo nataka nitoke huko. Niende kwa marehemu huko Burundi huko, huko Rwanda huko, sijui Kenya huko, sijui huko wapi huko, wapi Kongo huko. Nihame huku Bongo huku nihame. Niende nikakae kwenye marehemu huko asonijua. Si unajua zile taarifa zangu huku naona zimesambaa sambaa sana. Achana taarifa zangu tu. Huyu nani kiranja huyu kudadeki. Ananifuatilia huyu mjinga, ananifuatilia ananiwinda. Mimi siishi kwa amani kudadeki. Kwa hiyo ninachokitaka mimi nataka nihame hapa. Kwa hiyo nataka unipe njia. Wewe inawezekanaje? Yaani unawezaje kutoka hapa ukaenda huko Burundi huko? Ili na mimi niangalie utaratibu huo, nipite hiyo njia iliyopita na mimi niondoke.
Wewe pasipoti unayo?
Passport mimi marehemu tena passport ya nini?
Lazima uwe na pasipoti. Kwa sababu hata pale migration wenyewe pale kuna marehemu pale wanakagua pale.
Ah. Yaani marehemu anakagua marehemu, hataki marehemu mwingine aende nchi nyingine. Sasa hizo passport si marehemu tunatolea wapi?
Ah, sasa wewe ukitaka pasipoti unatakiwa urudi pale makaburini pale, au sio? Ndio utapata pasipoti ya kuendea kule.
Ah, kudadeki hiyo ishakuwa mbanga. Mimi hata nilipozikiwa sipajui kudadeki. Yaani mimi stori yangu mwenzako, nilifufuka kwenye jeneza wakati jamaa anataka kunizika. Nilipofufuka pale kwenye jeneza pa hii, nikaona mbona hivi, nikaondoka. Wale wameenda kuzika, mimi hata sijaenda makaburini. Mpaka leo ninavyoongea nawe makaburini mimi sipajui wala sijawahi kufika. Sina shobo napo kabisa. Na hivyo wanavyoleta nyau nyau. Ai ai ai. Ndo kabisa.
Sasa utaendaje sasa? Sisi unataka kwenda na wewe Kongo, Burundi, Bukavu eh?
Ah, bora nsiende kistaili hiyo, bora nsiende. Yaani bora nsiende. Nitapambana tu mwenyewe fighter, lakini kuliko kwenda huko. Kwa sababu huko kwenda huko jaa huko. Afu kiranja anavyonitafuta huyo ndo atakuwa amepatia sababu. Ah.
Ah, ila kweli we fighter wewe.
Ah, mimi noma, mimi chizi akili mbili.
Ila ulipambana.
So mimi napambana mimi.
Walifanikiwa lakini kwa tabu.
Shanzo kubala huyo marehemu. Sio ana tabia za kidada dada, nikaolewa tu ni shobo.
Ah, njoo bwana nikufanyie mpango upate passport.
Sasa mkubwa ujengo nini mbele, mimi sitaki kupaa. Chukua mzigo wako nenda mbele. Mbwa tembea mbele. Nitakuja nikupige nikuue, mimi nitakuja nikuue.
Hivyo mwanangu, hivyo baba.
Nitakuja nikuue wewe. Nitakuja nikuue.
Hivyo usifanye hivyo mwanangu, kitu gani sasa? Eh? Sio vizuri mwanangu, huyu mkeo kwani unamdhalilisha bwana, sio vizuri.
Bi mkubwa, msikilize mimi.
Hebu tulia kwanza.
Wewe nitakupiga ndea ya kichwa nitulie siku. Wewe mama wako upande wa nani? Wangu mimi wa huyu? Wewe nishakwambia tembea.
Usimdhalilishe mkeo mwanangu, usifanye, usimpige mwanangu, usimpige mwanae, mwache.
Oh. Ah, sikiliza. Sikiliza bi mkubwa.
Haya, nakusikiliza.
Wewe mama yangu, si ndio?
Ndiyo.
Huyu mwanamke tu tumeoa tu. Kaja kwetu lakini ataondoka. So mwanao. Mi kwa nini mimi amuyu upande wangu? Kwa nini nitokee?
Basi mwanangu nyamaza. Basi nyamaza mwanangu, nyamaza.
Au kaolana.
Basi nyamaza mwanangu, nyamaza.
Kwa nini
Basi nyamaza, nyamaza mwanangu, usiende. Twende mwanangu, twende ndani. Twende ndani. Twende ndani. Huyo mkeo usimdhalilishe mwanangu, huyo mke wako.
Oh, kwani kuna nini? Wewe brother, kwani shida nini? Nini kwani?
Ah, basi mwanangu.
Oh, mimi Sasa makini ondoka.
Ah, blaza.
Ondoka akili sasa ondoka.
Unajua bi mkubwa nitampiga mwana bi mkubwa.
Ondoka akili. Wewe
Unajua blaza angalia nitamvunjia shimo ujue.
Usimpige na wewe. Sasa unamtwania unamwona kaleo unataka kupigana naye nini?
wewe chukua huo mwanamke.
Eh? Si unamwona kaleo wewe au hujui kama kaleo wewe mpumbavu nini wewe? Si unajua kama kaleo huyu?
Chukua mama.
Usitake kuniona pressure mimi.
Mama.
Kwa hiyo anachokifanya na sawa bi mkubwa au vipi?
Wewe huyo awe mwanamke wako sasa ulizike kampelede uko malaya tu.
Laana za mzee wako hizo na zitakuzibia hizo. Wewe kama nani ule? Ah, mama unamdekeza sana mwanao bwana. Shemeji, hebu achana yule yani twende shemeji.
Shemeji, nimechoka.
Shemeji hapa. Twende.
Wewe amesha kwambia ondoke.
Kwani wewe nani?
Wewe.
Wa blaza wa basi mimi
Wewe unajua mimi.
Sasa utapiga nini mwenzio?
nitampiga unajua.
Upiga nini?
Mimi nitampiga.
Kwani hujui kama kakako kaleo? Hebu mwache.
Nitakupiga unajua.
Wewe ngoja niache, maana niache.
Hebu mwache.
Niache neka mpoa nini?
Nitakupiga unajua blaza.
Wewe ondoka mpige.
Na nitakupiga.
Kaniki ukimpiga unajua msio kaleo kaniki.
Nitakupiga. Nitakupiga unajua.
Kaniki, kaniki.
Ukisikia baridi.
Hebu toka. Wewe mjinga wewe.
Basi Aisha.
Unajua mtu kaleo atakupigana na nini? Na sasa kama mpuuzi.
Maskini mume wangu, nimemisi sana. Natamani arudi kwenye maisha yake ya kawaida, lakini najua atakaporudi atanipiga. Ataanza kupiga watu, ataleta vurugu. Sijui namsaidiaje mume wangu, sijui namsaidiaje awe kawaida. Natamani mume wangu awe kama wanaume wengine. Ngoja tu nikalale.
Ha, kudadeki huyu si marehemu huyu, kudadeki huyu. Mbona tena hivi? Hii.
Chris Bando
Bei Kitonga. E bwana, kama una line ya Halotel unaweza kujipatia GB 10 kwa shilingi 10,000.
na kuendelea. E bwana, jibi hizi bwana zinadumu kwa muda wa miezi 8. Utaratibu wake ni mrahisi mno. Unamtumia hela, anakuunga bando kwa uaminifu mkubwa sana.
Kubwa sana.
E bwana, sasa Chris Bando ana namba 4. Sasa sisi tutakutajia namba hizi mbili, alafu mbili tunakuandikia hapa chini.
Mbili hapo chini ataziona.
Hebu watajie namba.
0717 048 048 na namba ya pili 0766 58 65 27.
Namba ya kwanza, hiyo namba nyingine. E bwana, namba hizi unapozitumia hakikisha majina yanatokea Christopher Luoga. Chris Bando, bei Kitonga.
Bei Kitonga.